Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ni wiki letu la sita la mfululizo wa masomo yetu ya Let There Be Light. Siku ya leo tutaenda kushiriki neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Neno hili nimejaribu kulichagua kwamba ndilo ambalo tunapaswa kulishiriki ndani ya wiki hili, ndilo ambalo Roho Mtakatifu aliachilia ndani yangu kwamba tupate kushiriki kwa pamoja, kwa sababu ndani ya neno hili hapa pia kuna ile kauli mbiu ambayo inatolewa na Shirika la Afya Duniani, lakini na Wizara ya Afya kwa upande wa nchi yetu ya kusema stay inside. Ukiangalia neno hili tulilokuwa tunalisoma la Yohana 15 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kaeni ndani yangu. Kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukasema kwamba stay inside. Wizara ya Afya inasema tukae ndani kuepuka misongamano, lakini kukaa ndani, mimi ninakuongezea jambo jingine kwamba unapaswa kukaa ndani, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini ukae ndani ya Yesu Kristo? Why stay inside while you are inside of Jesus Christ? Kwa sababu katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28 neno la Mungu linasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo ndani ya Yesu tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ndani ya Yesu tunaishi, tunaenda na tunakuwa na uhai wetu, basi tunapaswa tukae ndani, lakini huku tukiwa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu ndani ya Yesu Kristo ni salama zaidi. Kwa hiyo usalama ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo haumaanishi kwamba unatakiwa uende kinyume na taasisi za afya zinavyotuagiza. Kwa mfano, kuna kunawa mikono, kuna kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, kuna kuepuka misongamano, kuna kuvaa barakoa. Haya yote inatakiwa tuyafanye, lakini salama yetu zaidi inapatikana ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Katika Zaburi ya 34 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tunakipitia, tunatakiwa tuwe ndani ya Yesu, inatakiwa tuonje pia Yesu anataka tuishi kwa namna gani, kwa sababu ndani yake tuna uhai wetu, tunakwenda ndani ya Yesu Kristo. Yaani ndani yake tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Kwa kusema hivyo, nataka nikupe angalizo ambalo tunalipata katika neno tulilolisoma. Angalizo ambalo tunaweza tukawa tunalipata katika neno ambalo tunalisoma, mojawapo ni kwamba ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Kama ni hivyo, kaa ndani yake sawa sawa, kaa kwa miguu yote. Lakini jambo la kuazimia katika neno ambalo tumelishiriki ni kwamba azimia kukaa ndani ya Yesu kwa kuongeza uhusiano wako na Mungu. Unavotekeleza hii kauli mbiu ya kustay inside, ya kukaa ndani, basi kaa ndani kwa lengo la kuimprove mahusiano yako na Mungu. Kwa kumaliza hivyo, nitaomba tuombe kwa pamoja. Mungu, tunasema asante kwa neema na nafasi ambayo umetupa Bwana ya kulishiriki neno lako muda huu na wakati huu. Biblia inasema kwamba umetuma neno lako ili lipate kutuponya. Bwana, kupitia neno lako ili mfalme amani, kaachilie neema ya wengine kukujua na kukufahamu wewe. Lakini katika msimu huu ambao Bwana Yesu tunazidi kuupitia, Ninazidi kuomba neema yako, kibali chako, ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kuwa pamoja na watoto wako ulimwenguni pote. Lakini pia mfalme wa amani, ninazidi kuomba hata kwa ajili ya wale ambao Bwana ni wagonjwa, wanasumbuliwa na ugonjwa wa COVID-19. Mungu, zidi kuachilia uponyaji katika miili yao. Damu yako inayonena mema izidi kunena mema Bwana katika afya zao, izidi kunena mema Bwana katika yale ambayo wanayapitia katika msimu huu na season hii. Lakini kuna wengine ambao Bwana pia ni wagonjwa, wanasumbuliwa na shida na taabu mbalimbali, nao ninazidi kuwaleta mbele zako na mikononi mwako. Achilia afya na uzima ndani yao. Lakini katika shughuli tofauti tofauti ambazo Bwana tunaendelea kuzifanya ndani ya wiki hili Bwana, ninazidi kuziweka mbele zako na mikononi mwako. Mungu, tusaidie kukaa ndani yako tunavyofanya shughuli zetu hizo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.